Tazama An-Nisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na An-Nisaa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Tathmini ya Siku katika studio zetu za An-Nisaa Media. Kwa hivyo ikiwa leo insha Allah tutakumbushana na kuelezana katika jambo la istighfar, jambo la kutaka msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saa zingine twapata shida bure sisi. Ukapata mtu yuateseka, mtu yuhangaika. Imamu Ali karamallahu wajha anasema ajaban liman yahliku nafsahu wa ma'ahu najaa. Imamu Ali anasema inastaajabisha sana kwa mtu ambaye kwamba anaangamia, anaangamiza nafsi yake, anapata shida ya maisha, anapata matatizo ya dunia, na wakati anao kitu chenye kumwokoa. Qila, kuna mmoja alimsikia Imamu Ali asema hayo maneno, akamwambia wama hiya, ni kipi hicho? Akamwambia al-istighfar, kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muumini unapozingatia na ukatilia manani istighfari, istighfari inaleta mambo mengi na inaondosha mambo mengi sana. Istighfar inaondosha mambo mengi sana na inaleta mambo mengi sana, lakini utakapoizingatia umuhimu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Angalia, Allah anatueleza faida za istighfar. Anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakapoleta msamaha istighfari kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, uwe Mola siku zote ni mwenye kupokea msamaha. Kwanza akishaupokea ule msamaha, yursilis samaa alaykum midarara, angalia hii atatunyeshea mvua tena ya faida, si mvua tu, faida mvua ambayo kwamba ina baraka. Wayumdidukum bi amwali wa banin, alafu awamiminie, si kwamba atawapa, ni awamiminie. Wayumdidukum bi amwali, mali mengi, wa banina, na watoto, waja'al lakum anhara. Hii ni faida ya istighfari, lakini utakapoizingatia umuhimu wake. Sasa watu hawachukulii manani jambo la istighfari. Majumba yamejaa manyimbo hayana istighfari. Msikitini watu wakimaliza kuswali, basi angalau ukae dakika ulete istighfari. Pia time hakuna, watu huwaza maisha. Sisi tumetilia manani maisha tukasahau, tukileta istighfari ndio yale maisha yatakuwa mepesi. Kwa hivyo ni lazima ulizingatie jambo la istighfari. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa siku akileta istighfari zaidi ya mara 100. Masahaba akimshangaa, na yeye Mtume ashasamehewa, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Mtume yashasamehewa ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, lakini alielewa na akalizingatia jambo la istighfar. Na sisi waumini ambao ni wafasi wa Mtume Muhammad, tukizingatia jambo la istighfari, ndugu yangu, maisha yatakuwa mepesi, maradhi yataondoka, Mola tauba zetu atazipokea. Tukileta istighfari nyingi, Mola atapokea tauba zetu. Kwa hivyo ni lazima ulizingatie, ulifikirie. Watoto nyumbani wakiwa haswa katika muda huu, watoto hawana kazi, wako majumbani, angalau basi baada al-maghrib mulete zile istighfari kwa wingi, muzilete kwa wingi. Kwa sababu gani? Hamwezi kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati mna istighfari. Ndio maana watu wa Nabii Allah Nuh alayhi salam walipokuwa hawasikii, wamezidi kuwa na vituko, waliambiwa walete istighfari ili Allah wasamehe na hata waangamiza na ghadhabu za Allah hazitowafikia. Lakini wao wakapuza, hawakulitilia manani, hawakulizingatia, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza na kuwaondosha duniani. Ndugu yangu mu'min unanitizama, usikae bure, usijitatize kutafuta si matabibu, kutafuta si waganga.
Unacho kitu chenye kukokoa ambacho kwamba ni istighfar. Ndio Imamu Ali akatuambia, alajabun mimman yahliku nafsahu wa ma'ahu an-najaa, ni maajabu kwamba anaiangamiza nafsi yake wakati ana kitu ambacho kwamba kinaweza kumwokoa, nacho ni istighfar. Kwa hivyo insha Allah sote Mola atujalie katika watu wenye kuzingatia jambo la istighfari, maisha yetu yote yawe ni maisha ya istighfari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama An-Nisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na An-Nisaa TV.